Wakenya, good afternoon. Jana tuliona Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen alituonyesha ile PE hatujawahi ona. Kipchumba Murkomen amekuwa kwa vyombo vya habari anatangazwa vile hajui kazi. Wananchi pia wanamtangaza vile hajui kazi, na Kipchumba Murkomen hajui kazi kweli. Kipchumba Murkomen hajui lolote kwa security. Lakini tuliona jana Kipchumba Murkomen anaenda anamwambia mapolisi wasanye bunduki, wafanye nini, wafanye nini, wafanye nini. Ati Kipchumba Murkomen anatuambia ati zile bunduki zote walichukua kwa watu. Alafu wanaenda wanapatia kina mama wengine hapo bangi nini nini. Alafu ati hao huyo mama na wale vijana wake ati hao ndio wanauza bangi huko nini? Huko si ni Moyale? Huko Moyale. Kipchumba Murkomen anatudanganya. Kipchumba Murkomen anatudanganya, eh? Anatudanganya sijui. So Wakenya, wacha niwaambie, Kipchumba Murkomen hajui kazi. Sasa anataka watu waone kuna bidii anafanya kazi. Lakini kitu mimi najua, Kipchumba Murkomen hakuna kitu anafanya. Ile alituonyesha pale, ile ilikuwa deal, ile waliunda. Ile ilikuwa deal waliunda. Wakaunda hiyo deal, deal ikaivana. Sasa mapolisi pia si wanajua mambo ya security. Wanaenda wanasanya hizo bunduki nini nini, wanasanya bunduki za kitambo wako nazo kwa store, wako nazo kwa armory. Alafu mapolisi wanajua wale wanauza bangi, wanaelewana nao. Wanasema wewe utakuwa unasema wewe ndio ulikuwa unauza bangi. Alafu tukuje tukushike. Alafu tuseme tumerecover hizo bangi, alafu tumerecover bunduki. Kipchumba Murkomen, wacha nikwambie, hakuna kitu unajua humu nchini. We kazi yako ni kupiga kelele. Kazi yako ni kupiga kelele. Lakini vile tumeona Kipchumba Murkomen amefanya, ile Wakenya sahii hawajaamini ile kitu ni ya ukweli. Vile alifanya, hatujaamini ile kitu ni ya ukweli. Kipchumba Murkomen aliambiwa na Ruto, hoya, haja jamaa wataniambia utoke. Sasa hebu fanya deal yoyote ionekane unafanya kazi. Ndio Kipchumba Murkomen akaunda deal wale mapolisi. Akaunda deal na wale mapolisi. Vile aliunda deal na wale mapolisi, na tunajua ya kwamba tunajua huko Northeastern, hizo side za Northeastern, wale jamaa kutoa bunduki kwao ni ngumu, ni ngumu, imeshinda watu wengi. Kwani Kipchumba Murkomen na Fred Matiang'i, nani alikuwa strong kwa CS of Internal Security, hiyo docket? Si ni Fred Matiang'i? Na tu kuona Fred Matiang'i wakati huo mapolisi walirecover hizo bunduki, walirecover bangi. No, hatukuona. So Kipchumba Murkomen aliambiwa na Ruto, wewe haja jamaa watanipigia kelele na utatoka kwa hiyo ofisi. Sasa wewe fanya PE moja ile strong, Wakenya waone unafanya kazi. Ndio Kipchumba Murkomen ulimuona akaenda huko Moyale, wakafanya vile wanajua. Ndio hizo yule mama uzi bangi, zile bangi alipewa na mapolisi, zile mapolisi wanashikashika. Sasa alipewa zile bangi, alipewa akaambiwa, wewe tutakuja hapo tutakushika, wewe useme bangi ni zako. Alafu zile bunduki ni zile zilikuwa kwa store, zile bunduki za zile ziko kwa armory, zile za kitambo, ndio sasa wakachukua. Mbona hawakutuonyesha wale ambao wamekava wale mapoli, yani wale ambao wajambazi wale, hizo bunduki zile recovered kwao. Wale wajambazi walikuwa na hizo bunduki, mbona hatukuonyeshwa? So Kipchumba Murkomen, hiyo ugaidi yako, hiyo kufanya PE tunajua na umeambiwa na nani. So Wakenya tukue watulivu, hawa jamaa wanaenda home. Hawa jamaa wanaenda home. Kuna Gen Z 2 inakaa. Gen Z 2, maandamano 2 inakuja. So Wakenya wakuwe watulivu, tutajua vile tutang'oa huyu jamaa. Asanteni sana Wakenya, mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Nenda pale click.
Oh, nenda pale YouTube, ukishaenda YouTube type ama chora Jahome Jahome TV, ukishanipata hapo watch hizo clips, ukisha watch hizo clips bonyeza hiyo kengele, hiyo subscription, subscribe. Ukisha subscribe enda pale like hiyo clip. Ukisha like hiyo clip nenda pale kwa comment section, andika, type maoni yako kulingana na vile nimebonga. Ukishatoka hapo share hizo clip zangu mazee. Thank you very much.